Naam, Anwar Mkama hapa, tumekutana tena katika suala zima la uchambuzi wa michezo na nipo na Mwalimu Kashasha, mmoja kati ya wachambuzi waandamizi katika ukanda wetu huu Afrika Mashariki. Na mwalimu, karibu sana. Karibu sana.
Asante sana Anwar Mkama.
Kubwa zaidi ambalo tunalizungumzia Mwalimu Kashasha, usajili wa Mbwana Samatta kwenda Aston Villa. Binafsi wewe ni mwalimu, umefundisha, mwalimu pia unafanya uchambuzi, umelionaje hili?
Ya, niseme tu kwamba ni jambo la heri, ni jambo jema.
Naam.
Unajua kwenye maisha siku zote hakuna mtu anayelenga kushindwa ama kurudi chini. Siku zote ndoto za kila mmoja mwanadamu huwa ni kwenda juu. Mbwana Ally Samatta akiwa hapa nyumbani hakuna aliyetarajia kwamba angekuwa amesogea kwenye hatua hii ya mafanikio kwa wakati huu, lakini kwa karama alizokuwa nazo yeye pamoja na wazazi wake na wale wote wanaomzunguka, nadhani alikuwa na kitu kwenye nafsi yake ambacho kilikuwa kinamfanya aendelee kuwa kama alivyo Samatta.
Sawa sawa.
Alipokwenda TP Mazembe, naweza kusema ilikuwa ni mapema sana. Baada ya kuonekana akiwa Simba, akitoka Mbagala Market akaja Simba kwa muda mchache sana, wenye jicho la kiufundi toka TP Mazembe wakamwona huyu kijana anaweza akawa ni mashine ya kutusaidia, ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kafika mbali, na wakati ule umri wake ulikuwa bado.
Mlifahamu. Naam.
Akaenda Mazembe, kazi alifanya Mazembe pale tunaifahamu, na hatimaye akaenda kuwa mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani. Hiyo tu peke yake ilikuwa ni credit na ni hatua ya kujivunia kama nchi na yeye mwenyewe kama mchezaji.
Sawa sawa.
Lakini haikuishia tu pale, baada akaifanya Mazembe ikafanya mambo makubwa, ikiwa ni pamoja na kuwa klabu bingwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, na hivyo akapata nafasi ya kwenda kucheza klabu bingwa ya dunia.
Sawa sawa.
Hiyo ni CV kubwa, ni hatua ya mbali. Na katika hatua hizo zote au katika hizo harakati za Mazembe, Mbwana Ally Samatta alikuwa kwenye kikosi cha kwanza, wataalamu wanaita the 11 impossibles. Yaani ukishakuwa mle basi wewe unajua ni mchezaji wa uhakika.
Aha, wale wa kwanza wale. Uhakika. Sawa sawa.
Na mara nyingi kwenye timu zote hizi huwa kuna categories za wachezaji wa aina tatu. Huwa kuna players, huwa kuna key players na senior players. Sasa Mbwana Ally Samatta yeye hakuwa player. No, kwa sababu utakuwa umemshusha kidogo status yake.
Sawa sawa.
Yeye alikuwa ni key player lakini alikuwa ni senior player.
Aha.
Amekaa muda mchache pale akaondoka kwenda zake Genk. Na mimi bahati nzuri katika majukumu, katika kazi ninazofanya hizi, niliojiwa na baadhi ya waandishi wa habari wa TBC.
Naam.
Nikamwambia Samatta kama anakwenda Genk, bado wakati huo yuko kwenye maandalizi, kama anakwenda Genk ile ni njia ya kupita tu. Akapata exposure ya Europe.
Sio kwamba atakaa pale pale.
Sio kwamba ataka pale pale, akapata exposure ya Europe, lakini kuna kitu tunasema induction knowledge, ajiequip na tabia za Ulaya, utamaduni wa Ulaya na hasa soka la Ulaya akiwa Belgium.
Sawa sawa.
Lakini kafikiri kama Mungu atamjalia uhai na afya ikawa njema na akaendelea kuwa na ile passion ya kucheza mpira mkubwa, huyu ataondoka, atakwenda kwenye miongoni mwa ligi bora kubwa tano duniani. Kwa nikawa nimemtabiria England, kama nimemtabiria Spain, nikawa nimemtabiria pamoja na Ufaransa. Italy sikuiweka sana kwa sababu ya nature ya soka la Italy ni tofauti kidogo.
Naam. Aha, ni tofauti kidogo. Sawa sawa.
Kwa hiyo Mbwana Ally Samatta leo tunamwona toka KRC Genk anakwenda Aston Villa. Tunaweza watu tukafikiri sana kwamba kwa nini anakwenda Aston Villa wakati ambapo ni timu inayoonekana kuwa kwenye mazingira fulani ya kuteremka, iko nafasi ya 17.
Aha. Iko hali mbaya licha kwamba wameshinda jana na Watford.
Naam, wameshinda. Lakini mimi niseme wakati mwingine unaweza kuwa na majaribio ya kupita mahali pagumu ili uthibitishe wewe ni nani.
Naam.
Kwa hiyo amekwenda Aston Villa, kwanza atapata namba ya kudumu. Lakini la pili, kuna striker Wireless anapata 100%, haina mashaka ya Wesley ambaye anaumwa kwa sasa na atakuwa nje mpaka mwisho wa msimu.
Lakini kikosi cha kwanza atapata kweli? Wesley yuko umemtaja huyo Brazil.
Nadhani Mwalimu Smith ameona hapa cha kufanya kwa haraka iwezekanavyo ni kuleta mtu ambaye anakaa mbadala wake. Lakini tukumbuke KRC Genk imekuwa ni miongoni mwa timu upande wa mashariki, Ulaya Mashariki, ambayo imekuwa ikitoa wachezaji wengi kwenda vilabu vikubwa, na wamekuwa hawaiangushi KRC Genk na wala hawaonekani kwamba wamebahatisha.
Naam. Naam.
Unajua kwenye usajili wa wenzetu scouting ni eneo moja nyeti sana, tofauti na kwetu hapa.
Naam.
Anwar Mkama, unaweza ukabahatisha kwa uwanja wa Taifa ukacheza na timu zetu za kweli, mtu ukapiga shuti ikagonga mwamba, basi kesho watu wanakutaka.
Naam. Ukamchukua huyu ndio kaenda timu kubwa. Yeah.
Lakini wenzetu wafanye vile, wanakwenda kwa hesabu, kwa takwimu, kwa data.
Sawa sawa.
Kuna kitu kinaitwa performance cycle analysis ambayo hiyo inafuatilia mchezaji kwa takwimu, na hizo takwimu ndio za kwenda kuconfirm kwamba huyu anatufaa, atufai, kwa kiwango gani, kwa muda gani, licha kuangalia swala lake la umri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri Mbwana Ally Samatta amekwenda Aston Villa, kitu kitakachompa credit kubwa, licha watu kufikiri kwamba sio timu, ni timu ndogo. Uingereza hakuna timu ndogo, ila ni ule msimamo wa ligi tunaweza kujustify kwamba ni timu ndogo.
Sawa sawa.
Na of course katika philosophy ya soka duniani lazima utapata top 5 na kwenda tena top 5 na kwenda, yani mnakwenda kwa group.
Sawa sawa.
Kuna seko ya matimu majanti, then zinapata za kawaida na kawaida na kawaida. Ligi yote ile duniani, kwa sababu wote hamwezi kuwa kwenye top 3 au kwenye level moja.
Kwenye level moja.
Yeah, lazima kuwe mnaachana achana.
Sawa sawa.
Na hii kuna sababu zake nyingi, uwekezaji, aina usajili na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mbwana Ally Samatta hakutaka kupoteza fursa hii. Wanasema fortune never come twice.
Aha.
Sawa sawa, haiji mara mbili.
Unaweza ukasema nikae Genk ningoje kuja kuchukuliwa Barcelona lini au Manchester lini?
Na timu kubwa au Manchester United kipenzi chake.
Kwa hiyo nafikiri amejaribu kutumia hii fursa aende pale sebuleni acheze na wale wakubwa wamuone. Lakini kikubwa ambacho nataka kusema ni kwamba kama ataisaidia Aston Villa isishuke daraja na akawa amefunga magoli walau ya kuitoa timu ile pale ilipo ikasogea mbele pale, kama uhai upo, sina shaka Mbwana Ally Samatta sintashangaa kumuona kwenye timu kubwa.
Na hilo lilikuwa swali langu la mwisho mwalimu, labda niliuliza jinsi kwamba umelijibu. Miaka 27 ligi kuu ya England kwa umri ule, Samatta si ndo mwisho wake Aston Villa, na pengine anaweza akatumbukia Championship.
Hapana. Hapana, mimi niseme tu kitu kimoja, tunapaswa kuangalia ni wapi anakwenda kucheza. Unajua umri unakwenda, lakini management na care ya mchezaji inakuweje, uangalizi mchezaji unakuweje. Unajua kinachotusumbua hasa kwenye nchi za dunia ya tatu huku, nchi zinazoendelea ni kwamba mchezaji anathaminika sana akiwa anafanya kazi. Akipata injury kuna mawili, ahudumiwe asihudumiwe. Lakini wenzetu wameshafika kwenye hiyo level kwa sababu wanajua Mbwana Ally Samatta maisha yake ni, lakini kumbuka wanawekeza sana kwa fedha nyingi. Sasa ili fedha iweze kurudi lazima wamtibie vizuri na kwa haraka aweze kupona. Lakini zaidi ya yote matibabu ya kule ni ya uhakika. Sasa kama ndivyo, manake ni kwamba sishangai anaweza kenda zaidi ya pale watu wanavyofikiria. Wamempa contract ya miaka 4.
Miaka 4, kwa hiyo miaka takriban 31,
Wamefanya hesabu. Kwanza wamefanywa vipimo, wanajua kabisa kwamba kama ana shida ya kiafya ni wapi, joints au limbs zake ni ipi na matatizo. Na wale hawafanyi kwa kufuatilia tu vipimo. Kwanza wanakuuliza rekodi yako kule ulikokuwa, wewe mwenyewe unajisikiaje? Kwa hiyo wamemfanyia vipimo vya kutosha, then wakajua hapana, malaria hiyo ni minor case.
sio kama malaria tu.
Kwa hiyo wanakwenda baadaye wanajua huyu tukimpa contract ya miaka 3 4 baada atakuwa kwenye form, anakwenda.
Sasa anakwenda.
Kwa maana nyingine ni kwamba wewe unapomwona miaka 27 ni kwa dhana ya huku kwetu watu unaitwa veteran, unaanza kuchoka, utatolewa kwa mkopo.
Sawa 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 sawa.
Lakini tunakumbuka ligi za wenzetu, kuna watu wanakwenda wanacheza mpaka 40. Tunamkumbuka Ryan Giggs amecheza mpira akiwa kwenye top form, aliamua kustaafu.
Sawa, kina Costacurta hawa.
Exactly, wako wengi, tukitaja wachache. Kwa maana hiyo huyu kwa tabia yake, kwa sababu kwenye modern football anakuambia ukitaka timu ifanye vizuri, ukitaka kusimamia mpira vizuri, manage tabia za wachezaji.
Mwalimu, la mwisho kabisa, Samatta anatutazama, wadau wake, mwalimu, mawakala, kitu gani unachomwambia, unachomsisitiza, wewe ni mwalimu, cha msingi anachotakiwa kukizingatia katika soka lake hili ama klabu yake mpya hii?
Cha kwanza, ajitahidi sana kujifunza hulka na tabia za wachezaji wanaofanya nao kazi, la kwanza. La pili, aondoe kufikiria kwamba yeye ni superior, aendelee kubaki kama alivyo, kwamba bado anahitaji kujua, anahitaji kujifunza ili aweze kuwa ni msaada kwa benchi la ufundi na benchi la ufundi liweze kumweka karibu kwenda kumsaidia, kwa sababu haijalishi amefika pale, lakini mchezaji kama mchezaji, kama binadamu anahitaji kujifunza na ana mapungufu yake. Kwa hiyo asifikirie kuwa superior hata siku moja, aendelee kujiona kwanza anataka kujifunza, ndo kwanza ameingia kwenye ligi ya Uingereza na anahitaji kujua ili afanikiwe lazima apitie kwa wenyeji wamsaidie kwa mawazo, lakini yeye mwenyewe kwa kutumia akili yake, common sense, kwa kuangalia waliofanikiwa wamepitia wapi.
Mwalimu, shukrani sana.
Asante sana.
Naam, nilikuwa Mwalimu Kashasha mtazamaji, na amefanya uchambuzi mwingi sana. Hii la msingi sana kwa Samatta kulizingatia, lakini si tu Samatta, kwa wachezaji wengine ambao wana ndoto kufika pale Samatta alipofika na juu zaidi. Anwar Mkama, endelea kuwa nasi.